Ambavyo huwa na enjoy sana kutoka kwako, ukiacha tu kwamba una muonekano mzuri, lakini pia hata namna uongeaji wako watu wanausifia sana. Especially ukipost watu wanasema bana mama bana jitunza, muonekano wake hazeeki na nini. Siri ya haya yote ni nini hasa?
Kusema kweli kuzeeka nishazeeka, watoto wangu wazuri, hilo mlielewe. Lakini mja unajua tamaa ya roho haiwezi kuachika, kama vile kujipenda. Kuna watu zamani walikuwa wanaona wakishafika age kama zangu, na mwezi ujao unafikisha miaka 56, tarehe 13 mwezi wa 10. Kwa hiyo wakifika umri huo wanajiona ndo wameshamalizika kila kitu. Hafanyi kazi, anasubiri kumtegemea mtoto wake, mtoto kaolewa, aombe pesa kwa mkwe. Mimi hivyo vitu nilivikataa, nikasema kwanza mimi napenda kula vyakula vya afya, alafu napenda kutunza afya yangu, kwa sababu najua uzee unakuwa na maradhi. Kwa hiyo hivyo napenda kujitunza hivyo, na ndio maana nakuwa na muonekano huu ambao nao, sio kama kijana, ni mzee tayari nishafika age kubwa, lakini ndio hivyo.
Yeah, kweli.
Roho tena inakuwa inataka ile nijitunze, kwa sababu na pia kazi yangu haiwezekani mimi nikajifanya ndo mzee sana, hii kazi sitoiweza. Kama kwa mfano nikiwa MC nasimama masaa mengi, sitoweza.
Kweli.
Kufunda pia unakaa muda mrefu kuzungumza, kama nyinyi mkija kunihoji tunachukua time. Kwa hiyo hivyo vitu ndo vinanifanya mimi nijibidiishe kuwa na nuru.
Kweli. Sawa kabisa. Ya, juzi nilikuwa nasikiza interview ya Lulu alifanya na Dozen. Moja vitu akawa anauliza anasemaje, umeweza vipi hasa ulikuwa binti, mambo yalikuwa ni mengi pia, uchangamfu na nini, sasa hivi umeweza kuchuna kama mama pia. Si umeelewa? Akawa anazungumzia, akamshukuru mume wake kwa uhuru ambao amempa.
Ndio.
Mwanamke ukipewa uhuru hasa, wengi waga, kuna ambao waga na uwezo kuutumia ule uhuru na kuna wengine ambao waga wanashindwa kuutumia.
Ndio.
Kwa mtu kama Lulu vile unavyomtazama wewe, ni sahihi mwanamke kupewa uhuru na mwanaume kwamba bana, hebu fanya unachokiweza wewe?
Mwanamume kukupa uhuru, akupe uhuru wa kiasi, sio akupe uhuru maana mpaka ile mwanamume zoba ndio atakuwa anakupa uhuru mpaka asiweze kuona wivu. Umeona, mwanamume rijal hasa akupe uhuru wa mipaka. Usiwe kila mara umekaa karibu na wanaume, usiwe kila mara umetoka na nguo fupi, usiwe kila mara umejitokeza uko waziwazi. Yani hivyo vitu awe anakukemea. Kwa hiyo nadhani mume wake ameendana na hivyo, ndio maana mpaka hivyo. Lakini mwanamume hasa hatakiwi kukupa uhuru uliopitiliza. Uondoke siku tatu hakuulizi, basi sio mwanamume huyu. Unatakiwa akupe uhuru wa kiasi, na akikupa uhuru awe anakuchunga pia, anakuuliza uko wapi, umekwenda wapi, umeamkaje, yani hivyo vitu. Ajue unakwenda wapi, saa ngapi unarudi. Ndio uhuru wa kukupa huo. Lakini sio ule uhuru kwa kuachia masaa 10 hajakusikia kwenye simu, hajakuona, sio uhuru, anakuwa hakupendi, hakutaki, anajilazimisha tu kuishi na wewe.
Kuna mmoja ambayo imekuwa ikitrend sana, hata yeye mwenyewe juzi alikuja akaulizwa kwenye, akaizungumzia hiyo issue. Kwa mfano mume wake amekuwa akimtazama labda kwenye movie anavyoigiza, na mbona wewe ukisi? Mwanaume kukuambia hicho kama hicho unavyokiona kwamba umeigiza sana, ni kazi yako, ni tasnia yako, afa anakuuliza mbona hujakisi? Inakuja vipi hiyo? Napo kwenye ndoa.
Mwanamume huyo alikuwa anamtega. Anakutega, mbona hukisi? Kwa sababu hata mimi na act, nimeanza kuact, lakini hicho kitu ndo sikitaki. Kukumbatiana, kukisiana, hivyo vitu kwangu hapana, kwa sababu atakayenikumbatia ni mume wangu, au watoto wangu watanikumbatia, lakini vinginevyo hapo hapana. Labda nimekwenda kwenye ghafla, nimekumbatiwa ile ya kupewa hongera, hiyo ya kawaida pale mbele za watu, lakini ya kukisiana kwenye michezo ndo inakuja mazoea.
Oh.
Kwa sababu tayari umeshampa mdomo wako, na mdomo ni nusu ya uke. Mdomo ni nusu ya uke wa mwanadamu.
Oh.
Ndio, kwa sababu mdomo unafanya vitu vingi.
Okay.
Kwa hiyo unapompa mdomo kwa mdomo mwanamume akakukisi, tayari umeshampa uke wako na utu wako pia.
Oh.
Uke unafaa kupewa mume wako. Kwa hiyo wakumkisi ni mkeo, ni mama yako, na mara nyingi watoto wa kiume mama anamkisi kwenye kichwa, sisi Waislamu, kwenye paji la uso.
Oh. Oh. Kweli.
Kwa hiyo huwezi, kuna vitu vina mipaka. Kama mimi watoto wangu wa kiume watupu, yani ile mtoto akija akinikumbatia, yani inanijia Mtoto wangu mkubwa, kwa hiyo hawezi kunikumbatia. Lakini kumbe ni mtoto ana mapenzi kwa mama yake.
Kweli.
Kwa hiyo mtoto kwa mama yake anafaa kumkumbatia mama yake, anamkisi kwenye paji la uso, kwenye shavu, lakini sio mwanamume mwingine.
Ah, yes,
Haiwezekani. Kwa hiyo alikuwa anamtega.
anamtega. Kwa hiyo kukumbatiwa ni mtoto wa kumzaa na mume.
Ndio baba yako.
Ah.
Na siku hizi bwana, dunia ilivyoharibika, hata baba unaogopa sikukisi, asikukumbatie, maana dunia imeharibika. Sasa hivi tunasikia vitu vibaya kibao kwa mababa wanafanyia watoto wao.
Okay.
Kwa hiyo siku hizi watu wanajiepusha. Watu wenye dini sana ndio wanajua, hapa nitafanya hivi, nitafanya hivi. Lakini hao wenzangu na mie wanaburuza tu.
Yeah. Nilimwona Zuchu juzi alikuwa anafanya show, ilikuwa ni performance ile, ilikuwa ni kwenye tamasha la Yanga.
Ndio.
Kuna mwanamke mmoja akamshika, alikuwa ni mwanamke si mwanaume, akamshika kwenye paji lake, kwa maana mguu wake ule.
Alimshika paja.
Akamshika ile. Zuchu akareact. Kwa kazi yake anayoifanya ni mwanamke pia na nini, ina maana gani hasa hiyo?
Ndio. Kwa kweli alikuwa anajilinda. Kujilinda muhimu, mwanamke popote unapokuwepo unafaa kujilinda. Kama vile kuwa karibu na mtu, yeye alikuwa nadhani anacheza, kwa hiyo ukisogea kuna wale ambao wamelewa. Saa nyingine mtu unajua amelewa, anamuona Zuchu kama ni mwanamke fulani hivi au mwanamke wake, inampa hiyo. Na ndio maana tunasema wasanii bwana wanapitia mitihani mizito.
Okay.
Mitihani mizito sana ya kuimba. Kwa hiyo lazima ajilinde, na ile kajilinda kumuonesha kuwa usiniguse, hata wengine hawatofanya hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo sio mbaya alivyojilinda.
Na afa akazungumza kitu kimoja kingine akasema kwamba angeolewa hata na nani na Mhaya. Kwa kidogo ule na Mhaya. Alafu ushaolewa upo kwenye ndoa. Kwa nini unazungumza mambo kama hayo?
Alisema aolewe na Muhaya.
Ilikuwa kidogo ule na Mhaya anasema.
Kwa kweli hapo siwezi kujua kamaanisha nini, lakini nadhani ni katika, unajua mdomo saa ingine unateleza, eh?
Ya kweli.
Unaweza ukawa unataka kusema kitu kizuri, lakini mdomo, ulimi hauna mfupa, ukateleza, na hapo unapotelezea ndio watu wanapopataka hapo hapo.
Ya kweli. Unapita hapo hapo.
Daima binadamu anasubiri mwenzie ateleze naye akanyage pale alipoteleza, aone pana nini. Kwa kweli tunapotaka kusema kitu tuwe na tahadhari sana na ulimi.
Sawa kabisa.
Ulimi unajenga, ulimi unabomoa. Ulimi mbaya sana, hakuna kitu kibaya kizito kama ulimi. Kwa hiyo wasanii wajichunge pia na hivyo vitu.
Lakini tokea aolewe na Diamond ndo ambao tulishuhudia. Unamwona Zuchu anaishi yale maisha ya mke kama inavyotakiwa, mtoto wa Kizanzibari yule, au huioni hiyo wewe kwa upande wako, au unaiona?
Hiyo sijaiona, niseme ukweli, msema kweli ni mpenzi wa Mungu, sijaona vile akiishi kwa sababu nahisi hawezi kutuonesha, lakini pengine baada ya usanii huko nyumbani ndio anayaishi hayo maisha, ila kwenye mitandao hatujaona. Mimi mwenyewe sijaona akiyaishi hayo maisha ya ndoa ya hivyo ambavyo watu wanalelewa, mwanamke afanye hivi, kwa sababu hawezi, hajatuonesha.
Kweli.
Angetuonesha ndo tungejua, ala, kumbe anaishi hivi hivi na hivi na hivi. Nadhani kuna vitu wamewekeana, kwa hiyo tusiposti vitu fulani, tuposti vitu fulani. Lakini mimi sijaona maisha ya ndoa ya kuishi kama vile tulivyotamani. Mimi nilitamani ningekuwa naona wako kama vile yuko kavaa kanga mbili, anakwenda Diamond amsugue miguu, afanye yani vile vitu.
Naenda kuoga labda.
Yani nilitamani hata siku moja angetuonesha kiclip kidogo tu. Pale kafanya hivi, kaeka mawardi, kaeka manini manini, yale mambo yangu yale, kaeka scrub leo siku ya kumsinga Diamond, leo siku ya kufanya hivi.
Mambo fulani.
Angetu yani ile amsha amsha zile sijaziona.
Ya.
Ya kupika chapati namna hiyo, chapati ina madoa. Chapati raha yake iwe na kurasa, inachambuka, laini, imepikiwa samli ya Usukumani huko au samli za zile za asili.
Nachambuka.
Kwa hiyo kapikiwa chapati ya maji hiyo. Hiyo chapati ya maji haiwezekani.
Umesema kama mnyama gani?
Fisi ana madoadoa, si na madoadoa.
Kwa nini fisi? Ina madoadoa Ah.
Wewe hujamuona fisi alivyo? Ana madoto madoto. Jamani, si uongo, fisi ana madoto madoto.
Haya, imekuwaje?
Mdogo wako Harmonize kakosea sasa.
Kwa kweli hapo kaingia cha kike.
Eh?
Isijekuwa nyimbo hiyo chapati. Chapati pengine nyimbo. Si tunaona nini?
Eh? Mm.
Au mi nadhani Harmonize tafsiri hiyo kapo alokuwa nayo chapati yake sio nzuri.
Mm. Ah. Hivi kwa nikuulize, inawezekana mtu labda hajui kupika lakini akawa mambo mengine mazuri au mara nyingi anakuwa ndo vile vile.
Mara nyingi wasiojua kupika kuna vitu vingine wanavijua.
Sina
Unadhani duniani wanawake wote ndo wanajua kupika?
Eh.
Sio.
Eh.
Saa nyingine unaolewa lakini mwanamume ndo anajua kupika.
Eh.
Naam, na unajifunza kwa mwanamume.
Mm.
Mi namjua mtu kajifundisha kupika kwa mumewe.
Eh.
Namjua kabisa, namstiri kwa pua nitamuumbua.
Eh.
Lakini kajifundisha kupika kwa mumewe, juisi, saladi, chapati, maandazi, kila kitu.
Mm. Eh.
Mikate ya nini, mikate ya nini, kajifundisha kwa mumewe kupika. Ye huko alikotoka kahunika kote huko.
Yote.
Kahangaika na wanaume wa Kihindi, wa kinini, wa kinini, kupika akakosa kujua. Alafu uolewe na Muhindi kweli ukose kujua kupika?
Acha. Mm.
Wahindi wanavyojua kupika, maroti manini manini.
Mm. Mm.
Lakini ye alikuwa patupu, hajui kupika.
Acha.
Kaenda kujua kwa mume.
Ehe.
Kwa mume wa pili ndo kaenda kujua kupika. Mume wa pili, watatu.
Mm. Watatu.
Mume wa tatu, hebu niambie umeolewa na mume wa kwanza, hujui kupika.
Hujui.
Na nadhani ndo alikuwa anaachiwa kupika chumbani na kupika
Eh. Eh, nani?
na mdomo.
Na mdomo.
Na mdomo, acha na mdomo, na uzinzi.
Ah.
Wewe mke wa mtu huku unaenda kuzini na marafiki wa mumeo, unaenda kuzini na makazani zako, ndo hivyo.
Mm. Mm.
Mume wa tatu ndo akamwambia mwanamke lazima ujue kupika.
Eh.
Akaanza kumfundisha kupika. Kwa hiyo mimi sishangai.
Mm.
Wapo wanawake hawajui kupika, wanapikiwa na waume zao. Kuna wengine unadhani unaenda nyumbani kwao vimetayarishwa vyakula kila kitu, unadhani kapika yeye.
Eh.
Mume bwana. Tena mume unakuwa akafunga kanga ya kiuno, mume anapika.
Kumbe.
Unakwenda unakuta mume linasukuma chapati.
Acha.
Karibu. Karibu. Karibu, samale. Vipi hali mzima? Karibu wewe nyumbani.
Na videvu.
Midevu mpaka hapa.
Eh.
Eti na limeweka kitambaa hapa.
Eh.
Baba linapika, anachomekea.
Acha.
Anapika.
Mwanaume anajua kuna nazi.
Mke kalala ndani, anatoka na simu anashika, baba fulani ananisaidia, yuko ndani, kumbe anapika.
Mm.
Wanaume wapo wanapika, wanachujia nazi, wanakaanga mchuzi.
Mambo mazito. Mm. Mm, acha.
Ogopa mwanamume akikukaangia mchuzi.
Eh?
We, hatari.
Taukataa. Noma.
Una michumvi huo. Balaa hatari ya Mungu wa Rahmani.
Okay, sawa, tumalizie la mwisho. Nimeona Mbosso amepata, ilikuwa ni ajali, si niite ni nini, alikuwa na shoot video inasemekana, lakini ilikuwa ni Mwanza ama ni wapi? Kuna watu nimeona Mwijaku ameposti kwenye mtandao aka react akasema kwamba kwa upande wa chafu tunaona Mwijaku amekuwa akiwatania upande wa Wasafi kiwote kama wachafu. Anatumia si ni msamiati ama kinini, si hivyo, tuseme neno kuficha tafsiri.
Ndiyo.
Kwa namna Mbosso alivyotoka Wasafi, inawezekana kuna mambo yakatokea hivyo ama Mwijaku amekosea kumaanisha hivyo Wasafi kwanza kwa nini watu.
Unapotoka sehemu kwa wema, basi utakuwa unapataja kwa wema.
Mm. Mm.
Unapotoka sehemu kwa ubaya, na utasema vile vibaya vya kule ulikotokea.
For sure.
Daima binadamu tunakuwa hivyo.
Mm.
Lakini yule binadamu ambaye katoka pabaya alafu akasifia, basi huyo ni mja wa peponi.
Mm. Eti.
Moja kwa moja anakwenda peponi.
Mm.
Mara nyingi hulka ya binadamu, ukikosewa ulipokuwa unafanya kazi, utasema vibaya.
Mm. Sawa kabisa. Mm.
Hata ukipatiwa utasema vibaya. Ndio hulka ya binadamu alivyo. Binadamu bwana kaumbwa, akikosewa atasema, asikosewe atasema.
Mhm.
Kwa hiyo kama alikosewa anaweza kusema vile alivyokosewa, lakini hazidishi chumvi.
Mm. Sawa. Eti.
Hatakiwi kuzidisha chumvi.
Hivyo.
Unasema mimi nilikosewa hapa, na unaweza kunyamaza kimya. Kunyamaza ni kitu ambacho ustaarabu mzuri sana.
Mm.
Ukimya bwana unavunja uadui.
Ni kweli.
Mtu hajui tu. Binadamu hawajui kama ukimya jambo zuri sana. Kwa hiyo mtu kama ameondoka sehemu, taja zile sehemu kwa wema ili wengine wapate kukupa kazi.
Ni kweli.
Lakini ukisema kwa vibaya na mtu naye atataka kukupa kazi, atasema kule kaondoka akasema vibaya, na mimi naweza akaondoka kwangu pia akanisema vibaya.
Mm. Mm. Akaanza kusema vibaya. Nimeona pia Mwijaku anasema hii ajali sasa hii inabidi sasa Mbosso uje nikakusomee dua nikupeleke sehemu.
Dua mtu hujisomea mwenyewe, hasomewi na mtu.
Eh. Eh.
Naam, dua mtu, dua nzuri Kuanza kujisomea mwenyewe, binadamu mwenyewe, huna haja ya kumwita shehe wala nani wala nani akakupigia ndumba wala, mwenyewe binadamu mwenyewe ndio unaanza kujisomea dua, na unaambiwa dua nzuri inatoka kwako au kwa mzazi wako, mama aliyekuzaa, ndio dua nzuri kabisa.
Mwenyewe. Safi. Kweli mwenyewe. Mhm. Mm. Sawa kabisa.
Kwani Mbosso hana mama eh?
Mm. Anao. Eh, kweli.
Basi atapata wazazi wake ndio watamuombea dua.
Asomee huko. Unahisi kama alivyokuwa anazungumza Mwijaku, unahisi kama ni kweli kama labda kuna watu kuna wanamfanyia majambo ama ni ajali tu kama ajali zingine?
Kusema kweli, kwa karibu na mwisho wa mwaka vitu vingi vinatokea, na hii ni karibu na mwisho wa mwaka, vitu vingi vingi sana vinatokea.
Eh. Eti eh? Mm. Ya ajabu eh?
Mtu anaweza akasema kafanyiwa kitu cha ajabu, kumbe ni hii miezi ambayo inakwenda na vitu ambavyo tofauti, na inafaa tujikinge.
Ah. Upepo. Eti eh? Eh.
Kwa wao kazi zao wanafaa wajikinge wenyewe, wajisomee, watoe masadaka, kwa sababu ni kazi ambazo zinaangaliwa na watu wengi, na kila mtu anatamani awe kama Mbosso, na kila mtu anatamani awe superstar, anajulikana, anaitwa huko, anaitwa kule.
Eh. Kweli. Ah, ni kweli. Ah. Kweli, kweli.
Kwa hiyo kazi zao nzito.
Atoe sadaka.
Inawezekana pia shirki zipo zinafanyika, ndio.
Eh. Kumbe au mazito.
Zile kazi nzito bwana, asikwambie mtu sana.
Eh?
Zamani waimbaji walikuwa hawana thamani.
Unapendwa wewe tu. Zamani?
Sikulikuwa na Juwata, sijui nini hapa Amana Club kulikuwa na hizi zinapiga hizo nasema Juwata, Msondo Ngoma, lakini hawakuwa na thamani.
Eh. Eh. Eh, kweli eh. Bendi bendi hizi. Ah.
Lakini angalia hao waliochipukia wamekuja ghafla, wamepata kila kitu. Wale Msondo Ngoma wameimba na mitumbo yao, wamekaa round about na magita yale wamepiga, wamecheza, wamekatika, lakini hakuna wamepata nini?
Mapesa Eh. Hamna kitu.
Lakini wenzao wameimba kidogo tu, kamuzi namaliza kurasa kuku, tayari imekwenda.
What? Pesa hizo.
Wewe fanya.